Uongozi mpya wa CHADEMA chini ya Tundu Lissu. Unaweza kwanza kujitambulisha wewe ni nani labda na unatokea wapi?
Asante. Mimi kwa majina naitwa Waziri Mwenevyale, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Ilala.
Ya, unaweza kutuambia labda matarajio yako ni yapi labda kuelekea kwenye siasa za Tundu Lissu kwenye chini ya uongozi wa Tundu Lissu?
Matarajio yetu ni makubwa kwa sababu tangu awali sisi tulikuwa tukipenda mabadiliko na tumempata mwenyekiti ambaye anakuja kufanya mabadiliko na nafikiri umemsikia sera zake na maono yake. Sisi kama viongozi wa mikoa na viongozi wote wa majimbo tuko tayari kumuunga mkono na tuna matumaini chanya katika uongozi wake na tunahakika tutasonga mbele.
Sawa, neno lako la mwisho labda unamwambia nini Tundu Lissu?
Anamwambia hapo aliposhika aendelee kupashika hapo hapo. Asilegeze mwendo. Sisi tuna imani naye na tunategemea tutafika tusiwa salama, tutakuhakikisha tunaleta maendeleo kwenye nchi yetu na mabadiliko kwenye nchi yetu.
Sawa, nashukuru sana. Yeah. Karibu. Labda unaweza kwanza kujitambulisha unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Reginald, ni mwenyekiti wa kata Saranga, jimbo la Kibamba.
Sawa. Matarajio yako ni yapi kama mwanachama, kama kiongozi wa CHADEMA chini ya uongozi wa Tundu Lissu hivi sasa?
Matarajio yangu ni mabadiliko ndani ya chama. Tunaenda mtaani kwenda kufanya kazi, kwenda kujenga chama upya kwa ari na morali. Mimi nilikuwa ni mwanga, nilikuwa ni mgombea wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Changamoto nyingi sana ambazo tulikutana nazo mtaani, hasa kipindi cha uchaguzi, wananchi wengi walikata tamaa juu ya uchaguzi kuelekea kila uchaguzi. Wengi hawakujiandikisha, wengi hawakutokeza kuja kupiga kura, na kutokana na sababu za kwamba tunapiga kura lakini hatushindi. Kwa hiyo nadhani tumepata mwenyekiti sahihi ambaye anaenda kutuvusha katika changamoto hii ambayo tulionayo. Tunaenda hatuende kushiriki tena uchaguzi kama kushiriki tu, bali tutaenda kushiriki uchaguzi kwa ajili ya kushiriki na kushinda.
Neno lako la mwisho labda unamwambia nini Tundu Lissu pamoja na uongozi wake?
Mimi na furahi sana kuwa na mwenyekiti kama Mheshimiwa Lissu, na nadhani aende akaendelee kusimamia misimamo yake ambayo tayari ameshatuonyesha, akatuonyeshe njia sisi ambao tupo chini kwa ajili ya kupigania chama chetu ili tukafikie mafanikio.
Sawa, nashukuru sana. Ya, labda unaweza kwanza kujitambulisha, labda unaitwa nani, labda na wewe ni nani kwenye chama na unatokea wapi?
Asante. Mimi naitwa Ima Tarimo. Nilikuwa kwenye operation ya kusimamia uchaguzi kama Majoko ambapo tumezunguka nchi nzima, lakini kwa sasa ni katibu wa chama wilaya Rombo.
Sawa. Unaweza kutuambia labda wewe kama kiongozi, wewe kama mwanachama wa CHADEMA, matarajio yako ni yapi kwenye uongozi huu mpya wa Tundu Lissu?
Mimi binafsi, lakini pia kwa wanachama wengi kama ambavyo mmewaona, wengi wana matarajio makubwa sana. Ni kiongozi ambaye ana uthubutu, ni kiongozi ambaye ana spirit ya upambanaji, lakini ameongeza nguvu mpya ya imani kwa wanachama ya kupambana na ana msimamo mikali kweli kweli, na tuna imani kiongozi ambaye hayumbishwi. Kwa hiyo binafsi tuna imani kubwa sana kwake na tunaamini chama kitasonga mbele kwa nguvu kubwa, hasa kuelekea uchaguzi mkuu unaokuja mbeleni.
Uchaguzi unawezekana msishiriki au usifanyike kwa sababu mmesema no reform no election. Ni kwa asilimia ngapi unadhani labda huo mpango utafanikiwa?
Kama ambavyo nakwambia, tunaamini mwenyekiti wetu ana uwezo wa kupush. Ana uwezo wa kupush hii ajenda ya kuwa na mabadiliko kwenye hizi sheria za usimamizi wa uchaguzi pamoja na tume yenyewe, na iweze kutuendea mazingira mazuri ya chama kushiriki. Sisi tunaamini kwamba tukiweka pressure kubwa, kwa sababu ili watawala waweze kuja mezani na kubadilisha hizi kanuni na sheria, lazima kama chama tuonyeshe msimamo thabiti kweli kweli. Tumeshawahi kurudi kwenye meza za mazungumzo, tukaenda uchaguzi na mwenyekiti ameonyesha tumeshiriki uchaguzi 2019, 2020, 2024 uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeona hawa watawala hawa kwa sheria hizi hawawezi kutufikia popote pale na hatuwezi kuwa na uchaguzi wote wenye huru. Kwa hiyo lazima tuongeze nguvu, na mwenyekiti ameomba ushirikiano, yeye mwenyewe hawezi. Kwa hiyo lazima si wanachama na viongozi wote wa majimbo yote, wanachama wote nchi nzima tuweke pressure kubwa kweli kweli, tusukume hii ajenda ya mwenyekiti ya no reforms ili mpaka reforms zipatikane, tuweze kuenda kwenye uchaguzi mwezi wa 10, uchaguzi ambao tunaamini tunakwenda kushiriki, uchaguzi halali na atakayeshinda aweze kutangazwa bila makando kando.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Ya, mtazamaji wa The Chanzo, tulikuwa hapa toka majira ya asubuhi na kilichotuleta hapa ni kwamba mwenyekiti mpya ambaye ana kama wiki moja tangu achaguliwe wa CHADEMA Tundu Lissu alikuja kwenye ofisi hizi za CHADEMA hapa Mikocheni kwa ajili ya kukabidhiwa rasmi ofisi na kuanza kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo kama unavyoshuhudia hivi sasa ni shamra shamra ambazo zinaendelea baada ya mwenyekiti kukabidhiwa ofisi, na amezungumza kidogo, na kitu kubwa ambacho amekizungumza ni kuhusiana na retreat ambayo anakwenda kuifanya, na baada ya hapo chama kitaibuka na maazimio kuhusiana na mpango wao ambao walikuwa nao toka hapo awali wa no reforms no election. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho hivi sasa tukitegemea kutoka kwa CHADEMA kwamba watakwenda kwenye retreat na baada hapo watarudi na mpango kazi kuhusiana na ajenda yao ya no reforms no election, tukifahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo hivi sasa mwenyekiti pamoja na viongozi wakuu wameingia ndani kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine za utambulisho na kuzungumza na viongozi wa CHADEMA. Na hivi sasa hapa nje kinachoendelea ni shamra shamra za kusherehesha sherehe hizi za kumkabidhi Lissu ofisi ya CHADEMA hapa Mikocheni. Ulikuwa nasi toka tulipofika hapa majira ya asubuhi na hivi sasa ni mchana. Tunakutakia wakati mwema, endelea kufuatia page mbalimbali na account za The Chanzo, lakini pia fuatia pia website yetu ambayo ni www.thechanzo.com. Mimi naitwa Lukelo Francis, nyuma ya kamera ni Joseph Kirati pamoja na Stefan Gimbi. Kwaheri.